DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Tayari ni saa 7 mchana huko Afrika ya Mashariki, ambayo ni sawa na saa 6 adhuhuri katika maeneo ya Afrika ya Kati. Natumai hujambo msikilizaji, na karibu sana katika matangazo haya ya DW yanayokujia mbashara kutoka hapa mjini Bonn. Tunasikika pia kupitia mtandaoni. Jina langu ni Daniel Gakuba, kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Watu 22 wauawa katika machafuko yaliyozuka nchini Iraq kufuatia mgogoro wa kisiasa. Wanajeshi wa Ukraine waendelea na operesheni yao ya kutaka kuukomboa mji wa Kherson unaoshikiliwa na vikosi vya Urusi. Na Rais Joao Lourenço aliyeshinda tena uchaguzi wa rais nchini Angola aahidi kuwa kiongozi wa wananchi wote. Habari kamili. Baghdad. Wafuasi wa ulamaa wa kidini wa madhehebu ya Shia Muqtada al-Sadr wamefyatua maguruneti kwa kutumia roketi katika eneo la ulinzi mkali kwenye mji mkuu Baghdad, wakati milio ya risasi ikisikika katika eneo hilo leo Jumanne. Wafuasi wa al-Sadr wamefyatuliana risasi na vikosi vya usalama vya Iraq katika eneo hilo, na televisheni imeonyesha moja kwa moja makabiliano hayo, ikielezwa kwamba mpaka sasa Wairaki 22 wameshauawa. Machafuko yameanza toka jana baada ya Muqtada al-Sadr kutangaza kujiuzulu siasa. Kwa miezi sasa, mamilioni ya wafuasi wa kiongozi huyo wamekuwa wakitaka bunge livunjwe na uchaguzi mpya uitishwe. Nchi jirani ya Iran imefunga mipaka yake na Iraq na miji kadhaa ya Iraq iko chini ya amri ya kuwazuia watu kutembea. Kiev. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vimeendelea na operesheni zao za mapambano ya kulikomboa eneo lililonyakuliwa na Urusi la kusini la Kherson. Aidha, timu ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaelekea katika shughuli ya kukagua kinu cha nyuklia cha Zaporizhia ambacho kililengwa katika mashambulizi mapya makombora mnamo mwishoni mwa wiki iliyopita. Eneo la pwani la Kherson pamoja na mji mkuu wake unaoitwa pia Kherson ni maeneo yanayogombaniwa na wanajeshi wa Urusi tangu vilipozuka vita miezi 6 iliyopita. Jana Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine akizungumza katika moja ya hotuba zake za kila siku alisema watawatimua wanajeshi wavamizi na ikiwa wanajeshi wa Urusi wanataka kunusurika, huu ni wakati wa kukimbia. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi viliukamata mji wa Kherson wenye wakazi 280,000 tarehe 3 mwezi Machi. Prague. Mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wanakutana katika mji mkuu wa Jamhuri ya Czech leo Jumanne katika mazungumzo yanayolenga kujadili kuanzishwa mpango maalum wa kutoa mafunzo ya kijeshi kwa wanajeshi wa Ukraine. Mazungumzo hayo yataongozwa na mkuu wa sera za nje wa umoja huo Josep Borrell, ambaye hivi karibuni aliunga mkono fikra hiyo ya kuwasaidia kimafunzo wanajeshi wa Ukraine. Aidha, mawaziri wa mambo ya nje wa umoja huo nao pia wanajiandaa kuunga mkono kisiasa hatua ya kuyasimamisha makubaliano yaliyofikiwa pamoja na Urusi mwaka 2007 ya utoaji viza kwa urahisi kwa raia wa nchi hiyo kuingia nchi za Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, kabla ya mkutano huo wa siku mbili, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameonyesha kutokubaliana na mpango huo.
I don't think that to cut
Sifikirii kwamba kukatisha uhusiano na raia wa Urusi kutasaidia, na sifikirii wazo hili litapata uungwaji mkono unaohitajika kupitishwa kwa kauli moja.
civilian population and I don't think this idea will have required unanimity.
Inaelezwa kwamba Ujerumani na Ufaransa zimeshaandaa waraka wa pamoja kulikataa pendekezo la kuchukuliwa hatua ya pamoja kuwazuia raia wa Urusi kuingia Umoja wa Ulaya. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Luanda. Rais wa Angola Joao Lourenço amesema atakuwa kiongozi wa Waangola wote na kuahidi kuanzisha mdahalo. Lourenço ametoa ahadi hiyo baada ya kutangazwa mshindi katika matokeo rasmi hapo jana Jumatatu jioni ya uchaguzi wa rais uliofanyika Agosti 24. Chama cha upinzani UNITA kimepata mafanikio makubwa kwenye uchaguzi huo, ingawa chama tawala MPLA kimepata ushindi mwembamba.
Rais Lourenço mwenye umri wa miaka 68 amesema kura alizopigiwa zilikuwa kura ya imani ambayo inampa yeye na chama chake dhamana ya kuanzisha mdahalo na mashauriano ya kijamii. Tume ya uchaguzi imekitangaza chama cha MPLA kuwa washindi kwa kupata asilimia 51.17 dhidi ya UNITA kilichonyakua asilimia 43.95. UNITA kilishayakataa matokeo ya awali na huenda kwa mara nyingine kikaelekea mahakamani kuyapinga matokeo haya rasmi. Maafisa wa uchaguzi wanasema makamishna wanne wa tume ya uchaguzi ya watu 16 hawakusaini matokeo ya mwisho. Sukkur, Pakistan. Juhudi za msaada zimeongezeka kote Pakistan ambako mvua za masika zimesababisha mafuriko mabaya kabisa nchini humo ambayo hayajawahi kuonekana kwa zaidi ya muongo mmoja. Mamilioni ya watu wameathirika kutokana na mafuriko yaliyoizamisha takriban thuluthi moja ya nchi na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 1,100 na zaidi ya makazi milioni 1 yameharibiwa. Mamlaka nchini humo na mashirika ya misaada wanapambana kuharakisha shughuli ya kufikisha msaada kwa zaidi ya watu milioni 33 walioathirika, ingawa juhudi hizo zinakabiliwa na changamoto katika maeneo ambayo miundombinu ya barabara na madaraja imesombwa na mafuriko hayo. Maafisa wa Pakistan wamelaumu mabadiliko ya tabia nchi kwamba ndicho chanzo cha balaa hilo la mvua kubwa zilizosababisha mafuriko. Umoja wa Mataifa. Waafghanistan milioni 6 wako katika hatari ya kukumbwa na njaa. Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa shughuli za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths, ambaye jana Jumatatu ametoa mwito kwa wafadhili kurudisha msaada wa ufadhili wa shughuli za maendeleo ya kiuchumi kwa taifa hilo na kutoa haraka dola milioni 770 kuwasaidia Waafghanistan katika kipindi cha msimu wa baridi kali. Rai hiyo imetolewa katika wakati ambapo Marekani inabishana na China kuhusu nani wa kutoa msaada huo. Griffiths ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Waafghanistan wanakabiliwa na migogoro kadhaa ikiwa ni pamoja na wa kibinadamu, kiuchumi, kimazingira, njaa na ukosefu wa fedha. Griffiths pia amesema kiasi watu milioni 24 ambao ni zaidi ya nusu ya idadi jumla ya Waafghanistan wanahitaji kusaidiwa na wengine wapatao milioni 19 wanakabiliwa na viwango vikubwa vya njaa. Na hatimaye Colombo, serikali mpya ya Sri Lanka inapanga hii leo kuwasilisha bajeti yake ya mwaka iliyofanyiwa marekebisho ambayo imekata matumizi na kulenga kutoa msaada zaidi kwa watu wanaokabiliwa na hali ngumu kutokana na kuporomoka kwa uchumi wa taifa hilo. Rais Ranil Wickremesinghe ambaye pia ni waziri wa fedha ataiwasilisha bajeti hiyo bungeni kujadiliwa na baadaye kupigiwa kura. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka Bonn.
DW